Hakuna hata mmoja. Dodoma hakuna mchezaji wote kumfikia. Sisi wote Dodoma kwa bovu.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. God bless our team.
Kwenye msimamo sasa hivi nyinyi mnaongoza na mnaongoza kwa gap la alama 8 dhidi ya mpinzani wenu mkubwa Simba Sports Club. Tunaiona wapi Yanga sasa, na mmekuwa hamna matokeo mazuri mechi tatu hizi mfululizo hamjapata alama tatu?
Kwa haraka haraka, kwa kutokupata alama tatu ndani ya michezo kama mitatu iliyopita, mimi niseme kwa haraka haraka kila mmoja ilikuwa kuna imeyumbisha. Kwa hiyo kiuhalisia ilikuwa ni ngumu kuwa na ile comfortable kabisa, lakini hii inapelekea kwamba mchezo wa leo mchezo wa kesho huu ambao tunaenda kucheza na Dodoma Jiji, yani hii inaenda kuchangia zaidi kuona kwamba wachezaji wetu waone kwamba mashabiki sasa hivi wa Yanga wanachotaka ni nini. Mashabiki wanachotaka, tunachokitaka sisi ni ushindi, sio jambo lingine, sare au sijui kupoteza pointi tatu. Kwa hiyo kutokana na timu tunayoenda kucheza nayo na kikosi chetu, jinsi akili watu tu walivyojiweka katika mawazo, kwa hiyo pale wanafikiria kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni ushindi tu, na hiyo ndio inaenda kuchangia sisi kwenda kushinda.
Yanga ikija Dodoma na timu nyingine zikija Dodoma zinakuwa zinapata tabu sana kwenye uwanja wa Jamhuri. Wewe kama shabiki wa Yanga, mchezo wa kesho unauonaje? Ni utakuwa wa aina gani?
Kutokana na michezo mingi tuliocheza nje msimu huu, na nikiangalia timu mechi nyingi za nje, sisi Yanga tumekusanya na tumepata matokeo chanya. Kwa hiyo hata hii ya kesho pia naiona ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu nje tumekuwa tuna bahati sana kwa msimu kupata pointi tatu.
Mnaamini mtashinda? Unaamini mtashinda kwa goli ngapi siku ya kesho? Na nani atawaua Dodoma Jiji?
Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Kikubwa zaidi nizungumzie kwamba sio tuseme kwamba nani atafunga. Yaani kikubwa kwamba Yanga imesajili wachezaji ambao waliosajili, kila mchezaji ndani ya klabu unahitajika ufunge, hususan hata ukiwa golikipa unapopata nafasi unaweza ukashinda. Hata ukiwa beki ukipata nafasi unaweza ukashinda. Hata ukiwa hata winga ukipata nafasi utashinda. Hata ukiwa kiungo ukipata nafasi utashinda. Hata ukiwa mchezaji, yani hata ukiwa striker ukipata nafasi utashinda. Kwa hiyo tusiweke kwamba nafasi ya fulani tu ya kufunga au nafasi ya mtu huyu fulani atumie, hapana. Wote tumesajili wachezaji tuliwasajili, kila mtu lazima aoneshe uwezo wake. Na swala la kusema kwamba la hapa Dodoma ni kwa kweli kwamba Yanga historia ya kupoteza mechi za Dodoma tunazo, lakini kutokana na uhaba wa sasa hivi ambao wachezaji tuliosajili kwa misimu hii 2021 2022, kwamba wachezaji wengi, asilimia nyingi kwanza tuliwasajili ni wengi kutoka AS Vita ambao tayari wana miunganiko vizuri, ukichukua hususani Shabani Juma, Fistoni Kalama Mayele, umeona Fistoni Kalama Mayele na kadhalika na wachezaji wengine. Kwa hiyo kiukubwa kwamba tumeenda kutengeneza timu ya kiprofessional, na professional umetokea wapi? Kwanza tuna kocha ambaye mwenye uzoefu mzuri. Kocha Nabi ana professional wake. Nakumbuka Nabi hata kwenye mashindano ya kimataifa vile alitetea taji. Kwa hiyo kwamba kwa sasa hivi niwaambie kwamba Dodoma hii sio Yanga ya kipindi kile cha nyuma. Hii Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo yenye brandi kubwa. Yanga imesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wa kupitiliza kiasi kwamba hata wasipopewa maelekezo na kocha hata wenyewe wana uwezo wa kumaliza ndani ya uwanjani. Kwa hiyo nikwambie wana Dodoma hapa, nia ya ushindi tunao, uwezo tunao, kutokana na uhaba wa kikosi tulichokuwa nacho, nia tunayo, kila kitu tunacho, na kutokana na sababu ya wachezaji wenye hadhi kubwa. Kwa hiyo niwahakikishie ile programu ya kipindi kile kilichopita, labda kufungwa fungwa au kusuluhu na Dodoma, kwa ile swala lishaisha.
Hapa tunachohitaji kesho ni ushindi na ushindi tutaupata. Lazima tunakue pointi 3 na magoli si hesabu kwa mangapi. Sijui kama akiwa matatu mangapi, mimi sielewi mfungaji nani, mimi sijui yoyote atakayekuwa, ili mradi ninachohitaji ni pointi
3. Na kifupi tuna
Kwa upande wa Dodoma ni nani mnamhofia sana? Yaani mchezaji gani ambaye mnaona huyu ataweza kuwa hatari kwetu?
Unajua unanichekesha kweli. Unanichekesha. Yaani wewe unatakiwa uniulize mimi hivi, yaani kwa mfano wange kwa mshabiki wa Dodoma ungemuuliza kwamba je, mchezaji gani ambaye anamhofia?
Angekupa
Mimi ningekwambia wachezaji wote wa Yanga wanahofiwa. Hakuna hata mmoja. Dodoma hakuna mchezaji wote wa kumhofia. Sisi wote Dodoma kwa bobu.
I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. God bless our team.
Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Wawashia nini Dodoma? Wo wo wo. Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Wawashia nini Dodoma? Wo wo wo. Dodoma na tetetema, Dodoma na tetemeka.
Africans mabingwa kihistoria, nikiwa kama Kigelegele Yanga pamoja na jeshi kamanda. Tupo hapa tumewasili. Ilikuwa mida ya saa ngapi ile jana?
Milango ya saa 8 kuelekea siku ya leo ya Jumamosi ya leo. Ndio tumeingia jana usiku. Huko kikubwa tumekuja kusaka pointi tu, pointi zetu 3 na magoli yetu 3. Na inategemea kaja vipi. Sisi sio sare sare maua, hapana. Hilo jina walifuta kabisa. Tena wasitake waliseme na wasilizungumze. Sisi tumekuja kesho kuchukua pointi 3, magoli 3. Afe Masai, afe Mang'ati. Lazima Dodoma Jiji hakae kutokana na uhaba wa kikosi. Kwanza tuna hasira. Tuna hasira, wajue kabisa tuna hasira. Tuna hasira sana, yani tuna hasira vibaya mno. Kwa hiyo aje kiheshima, haje kuniomba, hajitahadharishe mapema. Sababu kipigo takatifu nitakachompa kesho ndio utajua kwamba je, ligi imeanza jana? Je, ligi inaanza Juma, je, ligi imeanza Jumapili au ligi ina mwendelezo tena moja kwa moja. Kwa kama atajua kama una mwendelezo, kwa kipigo ambacho atakampa Dodoma Jiji hatojisahau. Na atasema kabisa yani ni heri kabisa Yanga bora kipindi kile alivyopiga kwa uwanja Benjamin Mkapa goli 4 kuliko hususan leo nakuja kupiga goli 6 na goli 5. Kutokana kwanza hasira tulizokuwa nazo, haiwezekani sisi kila siku tukaekae kwa sare sare, imekuwaje? Tatizo liko wapi? Kuna nini?
Kigelegele hapo umeimba unazungumzia kuhusiana na Morrison. Mnajipa asilimia ngapi kwamba Morrison anatua Yanga? Na wewe hizi taarifa za Morrison kutoa Yanga umezitoa wapi?
Kwani Morrison kabla kuwa kwenda kule pembeni pembeni alikuwa wapi? Sasa alikuwa Yanga. Sasa kwani kurudi nyumbani kuna shida? Na ndio maana nikakwambia muda mrefu Morrison atuonani. Karibu nikupe kiti, kesi gani imekuleta Jangwani? Ndipo nikampa kiti, baada ya kueleza akaanza kulia, na mimi nikabaki najiuliza, kujiuliza kwa nini anaya. Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na mirungu. Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na kirungu. Ingia ndani baba, ingia ndani baba, ingia ndani baba, ingia ndani baba. Umuone Ntibazonkiza, umuone Diala we, umuone Mwamunyeto we, umuone na Jobu we. Ingia ndani baba, ingia ndani baba.
Toto mudogo yake mine pioyo, toto mudogo yake mine pioyo. Ile michezo anaicheza Dodoma Jiji, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.
Bwana nyinyi Dodoma Jiji niwaambie, huu mzigo yala bimama we nalia toba. Hiki kipigo mnachokwenda kukutana nao tunapiga.
Hamjawahi kushinda lakini Dodoma.
Tuna nini?
Nini?
Unamaanisha nini?
Ndio Kiswahili gani?
Kama
wenyewe wanasema hamjawahi kushinda hapa.
Kama napigwa shoti vile.
Mbona kama
Yanga ipi hii ya au
au sio
kwenye uwanja wa Jamhuri.
Yanga hii ya au Yanga ipi unazungumzia wewe? Yanga ya
au Yanga ipi?
Hii ya huyu anatetetema
Na nani?
Hapa
Mtaje, taja jina, usiseme anatetema, taja jina.
haijawahi kushinda. Timu hii ya Mayele hii.
Yanga Africa, Fiston Kalala Mayele.
Yanga hii ya Mayele.
Ah, kumbe Mayele, hata si Yanga Mayele.
Sisi bwana,
Hapa Dodoma Jamhuri.
Hii Yanga Mayele lazima tuteteme.
nikwambie nyinyi mliokuwa mnasema sijui Yanga anatoa sare, sisi sometimes tunacheza tu kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Alafu kitu kingine, kila siku Yanga ashinde kila mechi, kila mechi, na maana sisi pepo hatuitaki au sisi hatuogopi kurogwa. Tukishinda kila mechi mtaturoga bure. Ngoja nikupe story kidogo fupi tu. Kulikuwa na kamwaliko hapa ka vilabu vyote duniani vinavyoongoza ligi kwenye nchi zao. Hasa wakaenda pale Man City England wakamchukua Man City, wakaenda Bayern Munich pale Ujerumani wakamchukua Bayern Munich, wakaenda PSG pale Ufaransa wakamchukua PSG. Haya, huku sijui huku Real Madrid wakamchukua pale Spain wakamchukua Real Madrid. Haya, mwisho wa siku baba wote wamekaa pale kina Profesa Nabi sijui Pep Guardiola, wamekusanya kina Zinedine Zidane. Sasa wanaambiwa kila mmoja asimame aelezee huko kwenye ligi yake anayemfuatia amemwacha pointi ngapi. Mwisho wa siku wanasema anasimama Pep Guardiola anamwambia bana, mimi huwa ninatofautiana na Liverpool pointi 2 3 au wakati mmoja nyingine moja. Sasa ikafikia zamu ya Profesa Nabi. Nabi anaulizwa, hey you, okay, tell us which different points is the kilikuja na meli hicho, tuendelee na Kiswahili. Basi akamwambiaje? Inakuwaje? Akamwambia bwana, mimi ni mpinzani wangu na nimemwacha pointi 13 wote. Ah, what's for?
Wanashangaa, kila mtu lazima ashangaa point 13.
What is for? What is for? What for? Hii ina maana sasa hiyo sio ligi sasa.
Kweli.
Hii ligi gani hiyo? Ah, sasa kule Syria pale kale kamwaliko, yaani kama umemwacha mwenzio pointi kamoja au tuwili na kafungu kanakuwa kakubwa. Ila ukiwa umemwacha mi point mingi inaonekana ligi yako mpyelele. Kwa hiyo inabidi kale kafungu kazawadi kanakuwa kadogo dogo. Sasa kwa sisi huku tukasema watu wasogeze sogeze, tunakutamanisha uone kama vile Yanga unatumudu. Alafu sasa tukutane.
Ni kweli.
Milioni 500 sisi tuna milioni 500. Unajua wenyewe wanafikiria labda shilingi 500 sijui.
Na sio.